Pigia Yesu makofi. Lakini ni vizuri kuwa tayari mapema mapema.
Mapema mapema.
Inaeleweka ndoa yetu ya Yesu na ndoa ya nje. Tunahitaji kuwa na hekima. Hekima wakati tunapozungumza, hekima wakati tunapohubiri, hekima wakati tunapojenga nyumba ya Bwana wetu Yesu Kristo pamoja na neno lake. Pigia Yesu makofi. Nitazungumzia kidogo mambo ya ndoa alafu ndio nitaingilia hii. Jana nilikuwa nafundisha wamama na nikapeana vitabu kadha wa kadha kuhusiana na mambo na ndoa. Hivyo vitabu pia vinaweza kutufaa leo tuchanganye, alafu tuende na ujumbe wetu ambao Yesu atakuwa amepanga. Samueli wa kwanza 19 kuanzia mstari wa 9, ukisoma tu mpaka 19 utapata ya kwamba Mikali alikuwa ni mke wa Daudi, na huyu Mikali ni mtoto wa Sauli. Ukinisikiza utaelewa na utapata kitu. Mikali katika usichana wake alikuwa ameposwa na Daudi kwa magovi 100 ya Wafilisti. Hii ni kumaanisha kwamba Daudi akaue Mfilisti mmoja mmoja, akimtairi ile ngozi ya juu anabeba mpaka zifike 100. Alafu hiyo ndio mahari ambayo Sauli anataka. Huyu mtu amekutega ukauawe. Hati hiyo ndio mahari. Nenda kaniulie Wafilisti ulete magovi ya zunga zao 100, alafu nikupe msichana wangu. Daudi akaleta 200. Sauli akashindwa, huyu jamaa namna gani? Sasa Mikali katika usichana wake, Mikali ni mwana wa Sauli. Sasa Mikali akaposwa na Daudi, na Daudi akalipa mahari ya magovi 200. Akamchukua Mikali awe mke wake. Katika siku za kwanza wakawa wanaelewana vizuri sana, mpaka Mikali anaenda kwa babake, anachukua siri kwao nyumbani, maana babake ni mfalme Sauli. Anamletea Daudi kwamba babangu anakutafuta na babangu atakuua. Yaani akienda kwao anarudi na ripoti nzuri kwa mumewe, na wanaelewana vizuri, na maisha ni mazuri kati ya wanandoa wawili, ambayo familia hizo zina chuki. Mmoja ameteuliwa awe mfalme baada ya mwingine, lakini hawaelewani. Siku hiyo Daudi akawa hajisikii vizuri, amelala. Mikali akaenda kwao, babake ambaye ni Sauli akamuuliza, mumeo unasikia hasikii vizuri, basi sisi tunakuja kumuua, mwache tu hapo kitandani. Mikali akakatisha shughuli zake pale kwao, akakimbia kwa mumewe Daudi, akamwambia, basi wanapanga usiku wa leo waje wakuue, basi mimi nakutorosha. Mikali akamtorosha Daudi kwa dirisha, Daudi akatoroka. Hii ni kumaanisha huyu mwanamke anampenda mumewe, na katika kumpenda mumewe yuko tayari hata kumuokoa mikononi mwa baba yake. Sasa ndoa ikaendelea vizuri. Tukifika Samueli wa pili 6 mstari wa 20. Sasa Daudi ametoka vitani, amelakiwa na watu wa nyumba yake, na kwa ile furaha ya ushindi na kwa ile furaha ambayo Bwana wetu Yesu Kristo amemtendea, Daudi akasema, kwa uwepo na utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo nitacheza ngoma na sitaogopa, maana sichezei mwanadamu, ninamchezea Mungu wangu na kile amenifanyia. Akaanza kucheza Daudi, wanasema alicheza mpaka nguo zikararuka. Lakini Mikali alipotoka ndani hakumtia moyo tena Daudi. Alimwambia, wewe ni mfalme gani wewe? Unacheza kama mtu baradhuli mbele za hawa. Hii ni makosa sana. Daudi akamwambia, mimi sikuchezei wewe wala sichezei watu, nacheza kwa ajili ya kile Bwana amenitendea. Kwa hivyo mimi kile Bwana amenitendea, hata kama ni aibu mbele za watu, nitacheza. Kumbe matamshi ya mfalme ama matamshi ya mtumishi huwa yanatembea. Kwa matamshi yale ya Daudi, huyu Mikali hakuwahi kuzaa wala kupata mtoto hadi akafa. Pigia Yesu makofi. Hapa kuna uzito wa matamshi ya watumishi na pia kuna uzito wa matendo ambayo mtu anaweza kumtendea Mungu, Mungu akamtetea wakati wowote. Lakini mimi nataka kuiweka hivi ya kwamba Daudi kwa vile anajua ni mtumishi na kwa vile anajua kinywa chake atakachotamka kama mtumishi kinaweza kuwa laana na kinaweza kumfanya Mikali akaathirika. Mimi katika mtazamo wangu nilikuwa naona hivi ya kwamba Daudi asingemtamkia Mikali jambo baya. Si ni sawa? Kwa nini nasema hivi? Ninarudi kwa ndoa sasa. Huyu huyu Mikali ambaye Daudi amemtamkia jambo mpaka akawatasa hata kufa kwake, huyu huyu Mikali ndiye aliyemtendea Daudi mazuri kwa kumficha babake asimuue. Si huyu huyu Mikali ndo alimtorosha na dirishani? Sasa Daudi anatamka maneno ya laana kwa Mikali, anasahau kwamba Mikali alimsaidia wapi huko nyuma. Kama wanandoa, kama watumishi, kuna vijana mnaweza kuwa marafiki, vijana rafiki tu wa kawaida, sio urafiki wote wa uchumba, urafiki tu wa kawaida. Unacheza na vijana wenzako na wewe ni mtumishi na Yesu anakutambua. Usizoee kutamkia wenzako mabaya. Anaweza kukupiga, anaweza kukukwaza, lakini mwambie sawa, mimi nashukuru. Lakini ukimtamkia mabaya ataathirika, kwa sababu wewe ni mtumishi, itakuwa umemlaani. Na huyo huyo uliyemlaani aathirike, hapo nyuma alikuwa amekusaidia na jambo ambalo lilikuwa limekushinda. Hii tunaenda kwa matamshi ya watumishi. Nikija katika ndoa, sisi watumishi, sisemi mimi tu, nyinyi nyote ni watumishi. Sasa wakati ambapo uko katika ndoa, jaribu sana kukumbuka mahali umetoka na mwenzako kabla hujatamka laana ama kabla hujatamka jambo baya kumuhusu. Daudi angekumbuka ya kwamba kama si Mikali kumletea ujumbe kutoka kwa Sauli babake kwamba unakuja kuuawa jioni, Daudi angeuawa bila yeye kujua. Na Mikali alikuwa amefanya jambo zuri kumwokoa mumewe. Mbona Daudi anasahau ule uzuri na anakuja kumlaani Mikali asipate tena mtoto? Hapa tunakuja kwa matamshi. Enyi wamama mnapoishi na waume zenu, msiwatamkie mambo mazito. Yesu anawasikia na inaweza kutimia. Nilifundisha juzi nikasema hapa neno lina uzito, na nikapeana maandiko. Waraka wa kwanza wa Petro 3 mstari wa 10 ukishuka inasema, chunga sana ulimi wako, neno nalotamka leo linaweza kuharibu kesho yako. Maneno unayotamka leo yanaweza kuleta shida siku ya kesho. Maneno unayotamka yanaweza kuleta uzuri siku ya kesho. Kwa hiyo mimi katika mtazamo wangu wa kuishi katika ndoa, Daudi na Mikali ni mtu na mume wake. Kwanza Mikali ametenda mazuri kwa kumwokoa mumewe mikononi mwa adui ambaye ni babake Mikali. Alafu Daudi anakuja kusahau, anamtamkia Mikali mabaya. Tuko hivyo wanadamu, tunapotendewa mazuri tunafurahi kweli, lakini tukitendewa jambo moja baya tu tunalaani kila kitu. Mikali hakustahili kulaaniwa asipate mtoto, hususan na mume wake Daudi, kwa sababu hata yeye Mikali aliwahi kumsaidia Daudi asiuawe. Leo katika ndoa unaweza kumtamkia mume wako mabaya, mimi naweza kumtamkia mke wangu mabaya. Hayo yote yanaletwa na hasira, lakini leo tujifunze katika hekima ya kwamba hata huyo mke wangu ninayemtamkia mabaya leo, jana alinifaa. Si kama unanielewa? Jana alinifaa. Kuna mahali alinibeba wapi? Jana.
Baada ya Mikali kutamka yale maneno, angemsamehe tu na asimtamkie laana, kwa akikumbuka yale ambayo Mikali amewahi kumtendea. Wapendwa, tusiwe na haraka ya kusahau. Tunasahau haraka yale wenzetu wametutendea. Hivi unasikia mtu anaishi na mke na wakikosana kidogo, chukua vitu vyako uende kwenu, sikutaki tena, lakini huyo huyo mke ndio amefanya watu wanakuita babake fulani. Kama sio huyo mke ungekuwa unaitwa baba zero. Si kuna baba zero wengi sana. Sasa wewe unaitwa babake fulani kwa sababu ya huyo mke, lakini mkikosana kidogo, nenda kwenu, pumbavu, jinga wewe, sikutaki tena. Lakini waitwa babake fulani kwa sababu ya, asingekuwa hapo ungekuwa unaitwa baba zero, maana zero ni hujaanza. Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo jaribu kuangalia thamani ya mwenzako, vile mnaishi katika ndoa, vile mnaishi katika maisha ya kawaida, angalia thamani ya ndugu yako. Leo tuko hapa kanisani, angalia thamani ya Bartimayo kwako ni nini hapa kanisani. Saa ingine unakuja unakuta huna kitu na utakunywa chai na mkate na uende nyumbani. Bartimayo amesimamia hiyo. Kesho unakuta Bartimayo amekutamkia jambo baya, huwezi kumsamehe. Ah, Bartimayo mjinga sana, mtumishi gani yule? Mtumishi gani, simtaki kabisa. Lakini hapo nyuma alikubeba na mkate na chai, ungeangukia pale tuitwe njooni mchukue mshirika wenu, lakini alinunua mkate. Pigia Yesu makofi. Waweza kutoka hapo kaanguka, njooni mchukue jamaa wenu huyu. Lakini ukweli ni kwamba Bartimayo alikubeba hiyo si. Tuzoee kuvumiliana na kusameheana. Kama mimi ningekuwa Daudi, ningemwambia tu mke wangu achana na haya mambo, wacha tusonge mbele. Lakini Daudi alitamka kwa hasira, unaniambia nini wewe mwanamke? Wewe wachana na mimi bwana. Sasa Mikali hakuzaa wala hakuwahi kupata mtoto kwa matamshi ya mtumishi aliyepakwa mafuta ambaye ni Daudi. Leo hii kabla hujatamka jambo, fikiria mara mbili. Nikasema Yohana 6:63 inasema ya kwamba Yesu anaongea huyo, maneno haya ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Yaani maneno ni roho tena ni. Sasa Yesu mwenyewe anawaambia watu kwamba haya maneno ninayoongea na nyinyi leo si maneno tu, ni roho tena ni uzima. Na wewe neno utakalotamka ukiwa ndani ya Yesu ni roho tena ni uzima. Pigia Yesu makofi. Ndiposa ninawakumbusha tu, nimezungumzia ndoa na marafiki. Hata kuna watu marafiki tu, rafiki yake kila siku anamsaidia, mara amekosa hii, mara ameshikwa yuko wapi, mara amefanywa hivi. Huyu rafiki yake ndio anaenda mbio, hata familia haijui, anaenda mbio akimsaidia hata kwa pesa zake mwenyewe. Lakini siku moja huyu rafiki akiteleza kidogo, anakasirika na kutamka mambo mazito na kumlaani, badala ya kukumbuka kwamba kama si huyu hata pengine ningekuwa nimefungwa, maana huyu rafiki alienda mbio sana kumuokoa. Lakini tuna haraka ya kusahau. Tukiwa hapa kwa kusanyiko, tuumbike roho ya undugu. Mama fulani akikukosea, kumbuka jana alikutendea kipi kizuri. Mzee fulani akikukosea, kumbuka jana alitenda nini kizuri, ili kile kizuri alichotenda jana kimbebe leo. Pigia Yesu makofi. Maneno unayoongea leo yanaweza kukuletea uzuri na uzima kwa wanadamu na Mungu mwenyewe. Tuchunge sana maneno tunayotamkiana. Tuchunge sana maneno, yana nguvu. Maneno yanatoka kwa neno na yanatusaidia katika maisha yetu. Pigia Yesu makofi. Katika ndoa, mumeo amekukosea kidogo, na muacha huyu, Mume gani huyu? Namuacha, namuacha. Sasa wewe umesahau huyu mtu amesimama na wewe miaka yote, Ananunua nguo, analeta unga, umgonjwa, anakupikia, anakusaidia kila kitu. Leo amekosa kitu kidogo tu, amekwaza kidogo kwa neno, jambo dogo tu, unasema mimi hapa sikai. Mume gani huyu? Hiyo sio. Na maneno unayotamka yatamwathiri hata yule mume. Huenda ukamwambia wewe wanichezea mimi, utapata kazi. Hilo neno halijafutika bado, si sawa? Anaenda tu kibarua, akirudi, kumbe wewe ulifunga, ulimtajia utapata kazi, na Yesu ameandika na akafu, kwa sababu Yesu anaheshimu kile wewe unataka. Na kuna watu wanapitia shida kwa sababu ya matamshi yao. Nilitamka Jumapili ile nikasema mama anaweza kukosana na mumewe, akasema huyu mume simtaki kabisa, sina haja naye. Kumbuka hilo neno Yesu ameliandika, alafu wewe unakuja kumtaka tena. Sasa inakuwa ni kusumbuka, kwa sababu Yesu aliandika humtaki lakini wewe unang'ang'ana kumtaka tena. Mzee umeamua unasema huyu mwanamke simtaki kabisa, sina haja naye, kwanza chafu kabisa huyu mwanamke, alafu baadaye unanyemelea unamtaka. Kumbuka mtasumbuana siku zote mpaka uje uvunje kile ulichosema. Mwambie Yesu, nimetubu, nilitamka jambo baya kuhusu mume wangu, nilitamka jambo baya kuhusu mke wangu. Mama pasta, nitamkie mazuri. Ni lipi ulitamka? Hebu nitamkie, nifungue na nini tena. Ulitamka nini? Niweke huru leo, ulitamka nini huko nyuma? Ama uko sawa? Mimi hakuna kitu nimekutamkia, sijitetei, lakini si kweli mama. Sijatamka baya. Niko sawa. Hata kama nilitamka basi nakufungua leo. Kuwa huru mama. Si sawa? Kwa jina la Yesu, si sawa? Pigia Yesu makofi. Kuna maneno tunatamka ni mazito sana, ni mazito sana. Na tusiporudi kutubu kwa hayo, ni kwa nini tunatubu kila siku na tumeokoka? Kwa sababu ya uzito wa neno unalotamka, uzito wa mambo unayofanya. Ndio maana ukienda kuomba kwanza ni lazima umwambie Bwana nisamehe, na pia usamehe na wengine. Sasa unajiweka huru, hata kama kuna kizuizi, shetani akija kutaka kukushtaki anapata ulitubu tayari, mambo inasonga na shetani atazidi kushindwa. Pigia Yesu makofi. Kwa mtu unayempenda usiwahi funga jambo lolote, weka huru, na huo uhuru utakusaidia siku zote. Wacha tuangalie mambo ambayo tulikuwa tunataka kuyaongea wazazi, kuhusu wazazi. Mama Pasta amezungumzia kuhusu wazazi. Tuheshimu wazazi wetu. Kuna kizazi cha watu ambacho kinalaani wazazi wao, na ni kitu ambayo imeanza toka kitambo, toka mwanzo. Tabia ni hiyo, mtoto kazi yake ni kutukana wazazi, wengine wanapiga wazazi. Si mshaona mtu anapiga babake na mtu anapiga mamake? Hicho ni kizazi ambacho kiko. Hebu nisomee Biblia kwanza, Methali 30:11. Kuna kizazi ambacho kazi yao ni kulaani wazazi, na hiyo itaendelea kama hamtatubu vile ninavyosema, hiyo itaendelea. Kwa sababu kama we ni kila ukikaa na mzazi wako, baba gani wewe, mama gani? Methali 30:11. Methali 30:11.
Methali mlango wa 30 mstari wa 11 nasema kuna kizazi cha watu
Ndiyo, kuna kizazi cha watu wamlaanio baba yao
wamlanio baba yao, wala hawambariki mama yao.
wala hawambariki mama yao. Na hii inaanza pale kwa ndoa, pale nilikuwa nazungumzia. Nyinyi wazazi mnaanza kukwazana kwazana, alafu inaingia katika kizazi chenu, yaani mnatamkiana mabaya mpaka inafika watoto nao wakizaliwa nao sasa wanaanza kudharau wazazi wao, kwa sababu upendo umeanza kukoseka toka pale juu. Kuna kizazi cha watu, mtu unasikia mamangu mimi ni mchawi, mtu anakutamkia kabisa. Yaani mimi huwa nikisikia hivyo huwa mwili unanitetemeka hivi. Mamangu kweli wa kukuzaa Mtu anatamka kabisa hata unashindwa. Jamani, tuangalie. Unajua mimi mamangu ni mchawi, tena najua ni mchawi. Mimi uketi nikafikiria huyu. Ili tamshi zito hili. Mamangu ni mchawi, mimi babangu ni mchawi. Ni maneno mazito. Na je, kama si mchawi? Okay, kama ni mchawi na wewe umempata Yesu, si usonge mbele na Yesu. Wewe babangu, yaani unaambia watu, unatangazia watu, na babangu ni mchawi. Mamangu yule msimuone vile usiku anaruka mbaya sana. Unaona sasa? Na mama wako na anakula usingizi tu mpaka asubuhi. Lakini wewe yani ni laana, upendi wazazi, na haikuanza kwake, kuna kizazi kilichotangulia akipendi wazazi wao, kazi ni kuwalaani. Leo tukiwa hapa, sikatai kuna wazazi ni wachawi na kuna wazazi ni wabaya, lakini ni jukumu lako wewe kumfunika kwa mwamvuli na umuombee, sio kumtangaza na kuwalaani wazazi. Pigia Yesu makofi. Nikiwa nafundisha kwa vijana, kuna kijana alisimama akaongea jambo ambalo ni zito sana. Alisema ya kwamba mchungaji, na swali kule kwa vijana, na swali mchungaji. Nikamwambia twende kijana. Je, mama yako akikwambia kwamba ukampangishie nyumba kwa sababu babako anamsumbua, je, ni sawa kufanya hivyo? Unaona sasa shida ndo zinaingia hapo sasa. Unaona? Yaani kijana amelelewa mpaka amekuwa mkubwa, sasa anataka kuwatenganisha wazazi. Ama mama anamtumia kijana wake kutengana na bwanake. Au wazazi wawili walipokuwa wanaoana, wewe mtoto ulikuwa wapi? Sasa leo hii umelelewa, umekula unga wao, umekuwa barabara, waweza kutafuta unga wako. Sasa mama anakufuata, mwanangu, babako ananitesa sana, mimi naona maisha sitaweza. Mbona hukuweza kabla sijazaliwa? Utaweza, usingeweza huko nyuma. Babako ananitesa sana, hata nikapata karumu ka 500 1000 mimi naishi tu mwanangu, mimi sitaki tena hilo. Unaona sasa? Na wewe kijana sasa unasema baba ni mbaya sana, baba anatesa mama sana, wacha nitafute rumu ya 2000 nipangishie. Ni laana hiyo, itakufuata. Iwe ni msichana iwe ni mvulana, wewe nawe itafika kizazi chako wataachana na wapangishiane nyumba vile wewe unafanya, vile vile wewe unafanya, kwa sababu hiyo ni laana. Hauwezi kumpangishia mamako nyumba na siku zote wanaishi na huyo baba, na hata hajamwacha siku zote, amekuona wewe umekuwa barobaro, ndio sasa ataka umpangishie nyumba. Hiyo ni laana wapendwa, tusiifanye. Wewe waunganishe jinsi walivyokuwa wanaishi toka mwanzo, wakae hivyo. Ukiwapata wako mbalimbali, ukijaribu, ukishindwa, wachana nao vile walivyoachana, wanajua wenyewe. Na wewe ukiwa na chochote, mpatie baba, mpatie mama kama unamjua, ama baba unamjua, lakini usiweke mipaka. Hizo ni laana ambazo zitakufuata wewe na ukoo wako. Pigia Yesu makofi. Kuna siku niliwaambia ya kwamba kuna wakati inafika wazazi wanakuwa watu wazima. Sisi ni watoto, hata mimi sote ni watoto. Wazazi wetu wamekuwa watu wazima, alafu wewe unaenda kule nyumbani unakuta baba na mama wamekwazana kidogo tu, unasema huyu baba anamsumbua mama sana, saa yote ni maneno tu, alafu unambeba mamako unakuja naye town, unamwacha mzee wa watu akiungwa na masufuria. Ni laana. Wewe ndio umewatenganisha, maana umembeba mama ukaja naye town, mzee sasa pale nyumbani ni shida, maji hajui apate wapi, kuni aende msituni saa ngapi, kupika, sababu wewe kijana umemchukua mamako umewatenganisha. Hii ndio laana inayozungumziwa. Kuna kizazi kinacholaani wazazi wao, na hii ikikuingia kwisha. Mambo ya baba na mama ni yao wawili. Pigia Yesu makofi. Kabla tuende nyumbani, nataka nikupe maandiko mawili ambayo yanasema ya kwamba utakapokaa karibu na mzazi wako utabarikiwa. Tuanza na ile ile Kumbukumbu la Torati pale pale.
5:16 imesema hivyo hivyo tu. Alafu niwape mengine mawili tusonge mbele. Wewe utakapomheshimu baba yako na mama yako na ukae karibu naye, wewe utafanikiwa na utabarikiwa, na sio wewe tu, bali ni wewe na uzao wako. Nitasoma Kumbukumbu la Torati 5:16. Heshimu baba yako na mama yako. Mama Pasta ameiweka katika ufunuo wa Roho. Baba ni Yesu, mama ni kanisa. Heshimu Yesu na uheshimu kanisa ambaye ni mwanadamu mwenzako. Mimi ni kanisa, wewe ni kanisa. Utakapomheshimu Yesu alafu rudi uheshimu wenzako, wanadamu wenzako, basi maandiko inasema kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru siku zako zipate kuzidi, nawe upate kufanikiwa katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Yaani kuna mafanikio katika kuheshimu baba yako na mama yako. Yaani ukimheshimu Yesu alafu ukishuka chini ni kanisa. Kanisa sio jengo, kanisa ni wanadamu wenzako wanaomcha Yesu. Sasa mimi nilimheshimu Yesu, alafu nikishuka chini nimheshimu Ratemo. Tukikutana na Ratemo, ndugu yangu, barikiwa sana, Yesu akulinde. Asante sana ndugu yangu, hakuna kukwazana na Ratemo. Nimemheshimu Yesu na nimeheshimu watumishi wa Yesu. Mimi nitazidishiwa na nitafanikiwa popote nitakapoenda, nitafanikiwa, maana nimemheshimu Yesu na nikaheshimu watumishi wake. Lakini nisipofanya hivyo, basi katika Agano la Kale kuna watu wawili ambao walikaa karibu na wazazi wao, lakini tofauti ni moja tu. Mmoja alikaa karibu na mama na mmoja akakaa karibu na baba. Lakini sitaingilia mengi, nataka upate picha kidogo, siku nyingine tutaendelea nayo. Tusome Mwanzo 27. Mwanzo 27, sijui tusome ama nizungumzie tu. Pale kuna Esau na Yakobo. Wacha tu niizungumzie tu, itatusaidia. Mwanzo 27, wacha tuanze na Mwanzo 25. Wacha tu 27 pia tunaenda hapo, lakini tuanze na Mwanzo. Okay, tuanze twende na hiyo hiyo 27 1 mpaka 4. Soma mtumishi wa Yesu 27 1 mpaka 4 kwa haraka.
Kitabu 27 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Ehe.
Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yalipofuka asione,
Ehe. Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yalipofuka asione,
akamwita Esau mwanaye mkubwa, akamwambia, mwanangu.
akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu.
Naye amemuitikia,
Naye amemuitikia, mimi hapa.
mimi hapa. Mstari wa pili.
Ehe.
Akasema, tazama, sasa mimi nimekuwa mzee,
Akasema, ehe, sasa mimi nimekuwa mzee,
wala sijui siku yangu ya kufa
wala sijui siku yangu ya kufa kwangu.
kwangu. Tatu.
Ehe.
Basi nakuomba, chukua mata yako,
Basi nakuomba, chukua mata yako,
podo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo.
podo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo.
Mstari wa 4.
Ehe.
Ukanifanyie chakula kitamu
Ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa.
namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla
Pigia Yesu makofi. Isaka yuko karibu na kufa, na Isaka alikuwa anapendwa sana na Esau. Isaka alikuwa anampenda Esau na Esau mwanawe alikuwa anampenda. Sasa kwa vile Esau alikuwa karibu na baba, babake akamwambia nifanyie jambo hili. Hiyo ni kuashiria wako karibu karibu, yeye na mzazi wake ambaye ni Isaka wako karibu karibu, wanaelewana. Wewe nenda uwinde uniletee chakula nile, alafu nikishakula uje nikubariki kabla sijafa. Hii inamaanisha ya kwamba ukikaa karibu na mzazi wako atakupa siri. Ukikaa karibu na mzazi wako atakubariki. Kuna maneno mtaongea ukifikiria ni yeye anaongea, kumbe sio yeye, ni Roho anaongea ndani yake. Sasa Esau alikuwa karibu na baba yake ambaye ni Isaka. Sasa Isaka anamwambia Esau, mwanangu, siku zangu zimesonga, mimi naweza kwenda wakati wowote, nitengezee chakula nile, roho yangu ikifurahi basi nikubariki. Kuna baraka wapendwa, kukaa karibu na mzazi.
Amina.
Pigia Yesu makofi. Esau akachukua upinde wake na vitu vyake vya kuwinda akaondoka, ili akafanye vile babake alivyomwambia, alafu apate kubarikiwa. Yamkini alichelewa sana, sijui, lakini nakufunza wewe leo, kama uko na wazazi, jaribu kukaa karibu nao. Ukikaa tu karibu nao utasikia mengi na utabarikiwa kupitia kwa maneno yao. Kama uko hapa, tembelea mzazi, mtafute mahali alipo, ongea naye. Kama ni lolote atakwambia litatimia kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Esau anaenda kupokea baraka kwa sababu ya upendo wake na babake, na alikuwa anakaa karibu na baba. Lakini shida iko hapo chini. Rebeka anamsikiza tu. Twende hapo mstari wa 5. Rebeka anamsikiza hapo hapo. Tutaenda katika kitabu kingine. Twende hapo hapo mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Ehe.
Na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanawe.
Ehe. Ehe.
Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
6.
Ndiyo.
Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimesikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, 7.
Ehe. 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 Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ehe. Ehe.
Niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu.
Ehe. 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 Ehe.
8.
Ehe.
Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza.
Ehe. Ehe.
Enenda sasa.
Tulia sasa. Hiyo sasa inakupa picha gani? Esau ni rafiki ya Isaka baba. Yakobo ni rafiki ya mama. Sasa mama amesikia Isaka akimwambia Esau, nenda uniletee mawindo, na huyu Rebeka naye anampenda Yakobo, akamwambia Yakobo, mwanangu, nimeyasikia yote. Yakobo angeyajuaje haya kama hapatani na mama? Mama anamuita, njoo mwanangu. Na ndio maana mimi wakati mwingine uketi nikasema mambo ya Yesu ni mafumbo kweli. Huyu huyu Yakobo anayeimba urithi wa mwenzake ndio sisi leo hapa. Ndio sisi. Unasemaje ndugu? Hii Biblia hii wachana nayo. Huyu Rebeka ameketi pale kutengeza jambo. Amesikia tu, Esau aende kalete mnyama, akamuita Yakobo sasa. Kwa vile yeye anampenda na Yakobo yuko karibu naye. Sasa anamwambia mwanangu, pengine huenda, siwezi kusema mengi, huenda Esau alikuwa hayuko karibu na mama na huenda Yakobo alikuwa hayuko karibu na baba, lakini hii yote ni mafumbo ya Biblia. Ni sawa? Sasa mama anamwambia Yakobo, sasa nisikize mimi mamako, kile nitakwambia nisikize mimi, maana mimi nataka ubarikiwe wewe. Yakobo alibarikiwa Kwa sababu ya kuwa karibu na mama, na mama ndio aliyosikia akamwambia Yakobo, na Yakobo akabarikiwa. Sisi ndio Yakobo, sisi ni wajanja janja. Maana hii story ukiifuata vizuri ni utapeli ulifanywa. Mtu anapokonywa yake apewe mwingine, lakini ni kwa sababu ya kuwa karibu na wazazi. Wewe kuwa karibu na wazazi wako utapata siri nyingi, na kwa kupata siri nyingi utabarikiwa. Pigia Yesu makofi. Katika Agano Jipya pia, Timotheo wa pili 1 mstari wa 4, tunaona pia Timotheo alipata siri. Soma hiyo 1 mstari wa 4. Timotheo pia alipata kuzijua siri nyingi za Yesu kwa sababu alikaa karibu na mama yake na nyanya yake. Soma Timotheo wa pili 1 mstari wa 4.
Kitabu ni Timotheo
Kukaa karibu na wazazi, kukaa karibu na Timotheo wa pili.
wa pili mstari wa kwanza mlango wa 4. Nasema, nami natamani sana kukuona,
Nami natamani sana kukuona
nikiyakumbuka machozi yako,
nikiyakumbuka machozi yako,
ili nijae furaha
ili nijae furaha.
sana, nikikumbuka imani uliyo nayo
Ndiyo, nikikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki,
isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza
ambayo ilikaa kwanza
katika bibi yako Loisi na katika mama yako Yunike.
katika bibi yako Loisi na katika mama yako Yunike, nami nasadiki wewe nawe unayo.
Nami nasadiki wewe nawe unayo.
Sikiza hayo maneno, wewe nawe una. Timotheo anasifiwa na Paulo ya kwamba ninajua wewe umekaa na bibi yako Loisi na mama yako Yunike, na wewe ukapata kujua siri nyingi sana za wokovu kwa sababu ulikaa karibu na nyanya yako na mama yako. Bibi yako ni nyanya, kwa sababu Watanzania wanatumia bibi kama nyanya, si sawa? Alikuwa karibu na nyanya yake na pia akawa karibu na mama yake, ndiyo akafundishwa na hao wazazi siri za wokovu na siri za ufalme wa mbinguni. Halafu Paulo anamwambia kwa kukaa na hao, nina imani wewe pia unajua hizo siri, unayo hizo siri. Pigia Yesu makofi. Pengine mzazi wako ameokoka, kaa karibu naye, atakupa siri nyingi za ufalme wa mbinguni. Pengine mzazi wako yuko wakati hali nyingine, kaa karibu naye, kuna baraka utaziona. Pigia Yesu makofi. Wapendwa, kama uko na wazazi, jaribu kuwaweka karibu. Wazazi ndivyo walivyo. Mama yangu yule alikuwa hapa juzi. Katika umri ule yuko ni mtu ambaye amekuwa mtu mzima, na huwa wanasumbua anyway, wakishafika umri ule wanasumbua. Mara nyingi kuna wakati mmoja nilienda naye sokoni kule bara. Nimepanga mimi mwenyewe ya kwamba naenda kumnunulia nguo sokoni tukiwa kule bara. Basi tukaamka asubuhi tukaenda. Sasa tukifika sokoni ndio tuanza kuingia soko, amekwamia hii. Yaani tukifika amekuwa kuna viatu amekwama hapo. Mimi nataka hii, nataka hii. Bajeti yako ilikuwa ni nyingine. Sasa chukua mama. Mkisonga kidogo amekwamia shati. Nataka hii. Yaani unaweza, yani kama huna pesa waweza kuaibika. Ile bajeti umepanga haitaenda hivyo. Wewe umepanga nguo, lakini akifika yani anakwama kabisa mpaka aondoke, anasema mimi nikipata hii, hii tu nikipata basi nikikununulia hii nguo si haina maana, nataka pia nguo, wewe chukua hii na nguo nataka. Anakwambia tu. Sasa nikaogopa, siku hizi nikitaka kumnunulia kitu nampa pesa akanunue mwenyewe. Hekima, kwa sababu kama huna pesa utaaibika. Yeye anapenda vitu vyote pale sokoni na ni umri unakuwa hivi, si sawa? Juzi wameenda na mke wangu hapa Kongowea kaangaliwe nguo. Wakifika hapo wamekwama tayari. Nataka hii, nataka hii, nataka. Sasa wewe kama umepanga bajeti ya nguo, waingia sokoni wataka kila kitu, vitawezekana, lakini kwa hekima tu unatembea nao kwa hekima. Kama unayo unamnunulia, Kama unamwambia mama, basi tukinunua hii hatutanunua nguo. Sasa lakini mara nyingine unamuona ni kama roho imekataa. Na anataka ile na ile. Zote pamoja. Pigia Yesu makofi. Na hiyo inaenda na umri. Umri ukifika huwa inakuwa hivyo. Sasa ni wewe umuelewe tu. Ninashukuru sana wapendwa kwa kufundishana. Magi una mama, si sawa? Mpende mamako. Yes, wewe una mama, si ndio? Mpende mama. Ratemo, si hivyo hivyo. Sote hapa. Penda wazazi na utabarikiwa na utafanikiwa. Maana baraka zinatoka wapi? Kwa wazazi. Pigia Yesu makofi. Nashukuru kwa kipindi hicho. Kama kuna mtu ana swali, ana jambo la kuongezea, aongezee, maana Yesu yuko kazini. Ndugu Nzai, unasemaje maana kuhusu wazazi?
Tumsifu Yesu.
Amina.
Kweli kabisa tunapaswa kuheshimu wazazi, maana nikinukuu maandiko mengine anasema baba yako na mama yako ni kama Mungu wa pili katika dunia hii.
Ndiyo.
Na ni mengi kweli kama wazazi, maana sasa hivi kama mimi na experience ya uzazi, maana na watoto tu.
Ehe.
Kuna mengi, changamoto nyingi tunapitia kumlea mtoto kwa kufika umri wa kwamba pia naye anaweza kujitambua kwa yeye ni nani.
Ndiyo.
Kuna mengi sana watu tunapitia, hapo inapaswa tutoe ile heshima yetu kama shukrani kwa wale wazazi, maana hakika Yesu pekee ndiye anayejua yale watu tunapitia.
Mhm. Ndiyo. Ndiyo.
Kusumbua sana, nafika sometimes ingine hata kulala inakuwa shida, yaani unalala mara tayari ashamka, mara mkanyaga shingo, yaani zingine ni mgonjwa sasa inabidi kwa nchi zile za kule Chingani watu tunabebana vibega tunapeleka hospitali, lakini tunashukuru kwa sasa hivi huwa ni kuweka mkono kwa kichwa tuna Yesu anatenda.
Mm. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hivyo ni sawa kabisa tuheshimu wazazi, maana katika kudumisha heshima, najua mzazi huwa ni kama vile Yesu.
Mm. Mm.
Yesu huwa hapendi eti mtolee mapesa ama mtolee kitu nyingine, huwa anataka ile shukrani kutoka rohoni.
Mm. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Tayari hiyo anasema ni ibada iliyo takatifu.
Mm.
Sasa ukiwa na mzazi wako si lazima eti umpelekee mamilioni, hata ukampatia 100 yenyewe, lakini 100 hiyo atashukuru akijua kweli huyu mwanangu ananithamini.
Ehe. Aseme asante. Mm. Mm. Mm.
Maana si watoto wote huwa wanaweza wakakumbuka wazazi.
Mm.
Maana kikweli huwa wengi tukija mjini kama hivi kutafuta, watu na familia huku na wengine tunaacha wazazi nyumbani.
Aha.
Sasa kama mahali yani yule mama anajitia kama anasema ni kama singalizaa, yani akikumbuka zile shida anazozipitia anakumbuka kuna mwanangu mahali yeye anakula vizuri, lakini mimi nakula hii sawa tu.
Mm. Mm. Ndiyo.
Na kikweli nimeona kuna watu wengi wamepitia matatizo ama mahangaiko mengi kwa kuwatekeleza wazazi wao.
Mm. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Ni mifano iliyo hai ni mingi sana, maana nimeshuhudia na macho yangu.
Mm.
Kuna hata nakumbuka vizuri, kuna kijana mwingine alipiga mamake juzi juzi kule mchana kukaa sababu ya wanagombania na simu.
Mhm. Ah. Aha.
Kafika mahali mpaka yule mama akatoa nguo zote kabisa nje, watu wakiona, anasema wewe kijana, unafikiri yani labda wewe sikukuzaa kutoka hapa?
Mm. Mm.
Anaona kabisa labda wewe kutoka hapa. Huyo kijana kumaliza hata wiki 2 ile kibarua alikuwa anafanya akafutwa, na sasa hivi ukienda ukimwona huwezi amini, maana amekuwa kama kichizi yule kijana.
Aha. Mm. Mm.
Sasa kiukweli wazazi mwanzo, hasa kama amekasirika na kitamka, wale na uzito sana.
Ndiyo. Mm.
Maana kama Yesu alituambia tuwapende, basi najua alikuwa na sababu kwa nini nasema hivyo.
Ndiyo.
Mbarikiwe.
Pigia Yesu makofi. Heshima kwa wazazi akitamka inakuathiri direct. Kwa hiyo tusizoee kuwalaani wazazi wetu, tuwalinde tu, si ni sawa? Mathayo 15:4 inasema heshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi ama kuongezeka. Mathayo 15:4 kama sikukosea. Heshimu baba yako. Na sasa sisi tunawakosea, haswa sisi wazazi wa kiume huwa tunapitia shida sana. Unakuta umeng'ang'ana na mtoto na mwisho anakuja kulalia upande wa mama, anampigia tu mamake simu, mama unaendeleaje? Ah, niko sawa. M-Pesa hiyo basi ya mzee imetulia, haijalia. M-Pesa ya mama inalia kila siku.
Na huyo mzee nikimtumia taaribu huyo, mpatie, ni haki yake, ni haki yake. Akiharibu ni yeye mwenyewe, sawa? Mpe mama zake, mpe mzee zake. Niliwaambia wazazi wako hata mkakosana usikatishe misaada yao. Na hii inakuja mpaka hata katika ndoa. Wazee huwa tunafundishana, hata mkakosana na mkeo usikate msaada, yani pesa za chakula, pesa za nyumba, yani matumizi ya nyumba iendelee kawaida tu, maana mtakwazana, mwisho mtaelewa. Lakini kuna wazee ambao wakikosana na bibi zao, kitu cha kwanza ni kukatisha. Sasa watoto wanapata shida. Awali wewe mzee umekatisha, upeani pesa nyumbani, huji, sasa inakuwa ni shida. Lakini usikatishe msaada kwa mzazi na kwa mke wako. Pigia Yesu makofi. Mwingine labda mwenye jambo atuambie, Bartimayo, kama mzee unaonaje?
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mtumishi, hayo mafunzo umefunza leo, kwanza kama mimi mengi nimeyapitia. Kwanza ukishaoa sasa, huwa kunakuwa na changamoto sana nyumbani, changamoto sana sababu yani sijui wale wazazi wanaona kwamba kuna, unajua, kwanza kabla sijaoa mara nyingi ile msaada ulikuwa unaenda sana kwa sababu sasa sina mambo mengi.
Ndio. Kwa mama.
Msifu Yesu.
Amina.
Sasa ni kama wanaona sasa ukishaoa ile msaada kidogo inapungua. Sasa kunakuwa na maneno,
Ndio.
Hata kuna wakati pia nilikatisha msaada kwa wazazi. Na kipindi fulani nilikuwa na ng'ombe pale nyumbani.
Ulikatiza.
Sasa kulikuwa na maziwa, nikasema hii mama, hii ukikamua hiyo ni yako. Na mke wangu na wewe hii ni yako. Sasa kukawa kuna malumbano pale, malumbano mengi, mara huyu ako hivi, ako hivi. Sasa kwanza nikakuja nikakasirika, nikasema sasa ni kama huyu mke wangu ndiye ako na shida, kuna shida. Wacha kwanza nichukue hatua kwanza nimweke kando, nikitafakari. Lakini baadaye nikakuja nikaona kuna shida hapa. Wajua wakati walikuja wakaona kwamba yule mke wangu akuja akaona sasa pia mimi nimeanza kuegemea upande wa wazazi.
Upande wa wazazi.
Sasa nikaona shida kubwa tena imeingia. Nikashindwa vile nifanye. Nikarudi tena upande wa mke wangu. Nikasema hawa
Watakukoroga na hawatakupikia sima.
sasa ndio wanaanza kunikoroga. Sasa wale nao wakakasirika, wakasema hata nimekaliwa kabisa mimi. Kila wakiniambia hili sinafuata mke wangu, yaani kila wakijaribu kuniambia nafuata mke wangu. Lakini mimi nikawa ganga mpaka dakika ya mwisho. Baadaye sasa ndio nikawa kuja nikawa napatapata mafunzo kidogo kidogo, nikarekebisha kidogo. Sasa nikakuja nikawa natumia hekima. Sasa unajua zingine msaada, unajua sisi wazee tunasaidia huku kwa wazazi na kule pia.
Ndio.
Sasa saa ingine unaweza hata inabidi unasaidia kisirisiri. Saa ingine unaweza ukatuma msaada huku kwa nyumbani kwa wazazi, unakaa kaa kidogo kule kwa mkwe kule pale, unaona pia utamkwaza huyu mwenzako, naye unarusha kidogo.
Kwa mkwe pia.
Sasa ndio nikakuja nikaanza kubalance hivyo, ile misaada nilikuwa nimefunga funga kule kwa wazazi nikafungulia yote, na baraka zikaanza kumiminika kabisa mpaka wazazi saa hii hata wanasema ni nini tena.
Amina.
Hata juzi nimeenda nyumbani, babangu alichukua jogoo ile kubwa, akasema chinja hii, ubarikiwe.
Mbona hukunipigia bwana? Ungenipigia bwana. Hapo si mbali na Luka tu tunakula pamoja. Jogoo bwana. Huwa ni hivyo. Lakini mara nyingi kwa wazee tunafundishana, si sawa? Simama na mke wako. Usiposimama na mke wako saa ingine unaweza korogeka, si sawa? Usimnyime haki yake, bali angalia ni kosa liko wapi na usilalie upande moja, si sawa?
Kuna hili tatizo ambalo huwa linakuja ya kwamba bibi na bwana wanaketi wanaangalia ni ipi watatuma huku na ipi watatuma huku. Hiyo nafikiri tutaiongea kwa kongamano. Pia nayo ina changamoto. Kwa sababu mnaketi hii iende huku, hii iende huku, mjadiliane. Wacha hiyo tutaiongea kwa kongamano, si sawa? Ila ifikia mahali mwanamume akatumia hekima yake mwenyewe ya kunyoosha kwao na nyumba yake, si sawa? Hizo ni vitu ambazo Yesu alitupatia hekima. Uko na jambo? Karibu karibu.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Niko na jambo kidogo umegusia kuhusu wazazi. Unaona hapa kwa wazazi tuseme kuhusu vile umesema anaweza kuwa anapigiwa simu, mama anapigiwa simu, anatumiwa kitu. Unajua wamama wasipokuwa careful, kuna vile msingi wanachenga pasipo kujua.
Ndio.
Kwa sababu unaona wazee, babaka anaweza kuwa anampa pesa na pesa zake zinatumika sana pale, lakini kwa sababu mama ndiye anakuwa ananunua vitu moja kwa moja vinaonekana na wale watoto. Sasa watoto wengi wakiwa wanaona mama ndiye anafanya. Sasa pale asipokuwa careful huwa anawaambia vile naenda, kwa sababu hiyo kitu nilikuja kukiona. Ilikuwa hata babangu akaniambia ya kwamba unajua mimi naweza kuwa hapa ninatoa pesa kuwasaidia inunue vitu, lakini mnaweza ona mimi sifanyi kitu, mama yenu ndiye anafanya. Na ni kweli hiyo kitu ilikuja kunifungua macho mtumishi. Kwa sababu nilikuwa naona mama ndiye anakuja na hii. Nikitaka nguo mama ndiye anakuja naye. Lakini ya kupiga akili ya pesa vile inapatikana nguo ikuje hii hakuna kitu ya kwanza. Unaona wakati huo unaona tu kama ni sima ni mama, kama ni nini ni mama.
Ni huyo huyo baba.
Sasa ikawa hata mama akikuongelesha anasema mimi unajua hapa mnaona vile inashughulika, mnaona ni mimi tu, inakuingia kwa haraka, unaona?
Mimi nang'ang'ana.
Sasa kama wewe utakuja kupata mafunzo vizuri, ugundue ujue kwamba hii pesa inatoka kule ili ifike hapa ifanye kazi. Hata kama utaenda kwenye unaenda unaweza kuwa umeweka ile distance na baba, lakini ukija ukigundua unajua kweli ni ushirikiano.
Na baba. Ukifundishwa vizuri inaeleweka.
Unajua kweli ni ushirikiano, utampenda wazazi wote.
Ndio.
Ubarikiwe sana.
Amina. Hiyo kitu Job umeongea, hata mimi nilikuwa nayo hiyo ya mama ndio analeta kila kitu. Nilipomwoa huyu mke wangu nikawa namueleza story na amenifungua mambo mengi pia, naweza kusema. Akawa namueleza story, naambia unajua mimi babangu alikuwa ashughuliki sana na sisi, akaniambia unajuaje wewe? Sinakumbuka mamake aliniambia wewe unajuaje kwamba hatoi pesa? Na kweli nikafikiria ameongea jambo la maana. Nilipokuja kulifuatilia, kumbe baba anatoa, lakini mama ana mambo yake. Sasa hapo ni lazima pia wewe unatumia akili, si sawa? Usigonganishwe na mzazi huyu au hao wazazi wenyewe wanaweza kukugonganisha ikawa unasaidia huyu, huyu anayetaka ndio lakini huyu mwingine unamwacha. Huyu mke wangu aliniuliza, wewe unajuaje kwamba babako hatoi na hawa ni watu wawili ambao wanakaa pamoja? Hapo ndio nikaanza kupiga hesabu, kwa sababu mama anaweza kukwambia baba hatoi, lakini ikifika jioni anapewa, lakini hasemi.
Hasemi. Kweli.
Hapo tuache, unajua sasa hapo mama kidogo, hapo tuache. Hapo tuache.
Niongezee kitu hapo kidogo kwa hiyo point ya Job, tumsifu Yesu.
Karibu karibu. Amina.
Unajua ni kweli kabisa, wamama kwa siku mingi huwa wamekuwa wachochezi kwa watoto. Kama mahali watoto wengi hasa watu wa kike wao wanawachukulia wazazi wa kiume kama ni wabaya. Nikitoa mfano ambao ni mfano ulio hai, na hii niliona tu kwa runinga, ilikuwa ni bishop fulani alikuwa anatoa mashauri kwa wanandoa. Akatoa mfano huo akasema kuna msichana ambaye alikuwa anasoma shule ya upili. Sasa wakati wa half term walikuwa wameagizwa na kurudi shule warudi na 17,000. Sasa aliporudi nyumbani akaja akaeleza wazazi wake, sasa mwenye kutoa siku zote si ni baba. Sasa baba akachukua ile jukumu akampa ngapi? 17,000 ile mtoto wake. Pesa hii ukifika shule nenda ulipe.
Ndipa.
Alafu akachukua 500 akampatia kama pocket money, sababu shule anayosoma yule msichana ni ya boarding. Sasa mzee alipiga mahesabu pale, si chakula au kila kitu kiko, hii 500 ni yake ya matumizi madogo madogo. Sasa si mama ndio atakayemescort mpaka stage yule msichana wake. Alipofika pale stage akamuuliza, baba amekupa pesa ngapi za matumizi? Amenipa 500.
Huyu babako naye basi yani anaona wewe ni mtoto mdogo kwa ni 500. Yule mama akaingia mfukoni akaongeza 1000. Sasa katika ile hali yani yule msichana aliona ile 1000 ndio inatamani sana kuliko ile 17 na ile 500 ambayo alikuwa na babake.
17.
Sasa akaenda kule shule akiona kwamba babake hamjali, mama ndo anamjali. Sasa hiyo ni kasumba ambayo wamama wako nayo ambayo ni makosa.
Ndio.
Yaani jaribu kukaa wale watoto kukaa nao waeleze ule usawa kwamba yani awe na ule upendo wa wazazi wote. Maana katika hali hiyo wao inafanya kama hali yule kwa sasa ndio umefika mtu wa kuchuma unakuwa unapendelewa mama, sababu mama huwa na ile babako alikuwa mlevi, au sijui alikuwa na wanawake wengi nini. Sasa anataka ukituma wewe tuma yeye kwake peke yake. Ile wakati wote walipitia shida, maana changamoto wazazi zinawapata wazazi wote.
Kwanza baba ameshikilia pakubwa, ila huwa hawaelewi
Sana sana.
Hiyo yako hiyo. Ngoja kidogo mama Abati.
Amina.
Tumsifu Yesu apendwe.
Amina.
Mimi kama vile mtumishi alivyoelezea, lakini mimi sikuungi mkono mtumishi.
Ni sawa.
Kwa sababu sisi kusema ule ukweli tumelelewa na mama. Baba yetu sisi alikuwa mlevi. Mimi si tuanuka hata bibi yetu sisi ni mlevi.
Ndio.
Hata leo ukaenda ukaendeleza shida zako baba hatakusikiliza. Hata ukiangalia pale penye mama huwa ana struggle. Sisi tulipokuwa tuko Kilifi, tulikuwa tuna nyumba. Tulipokuja fika hapa tukashikana na mama yetu. Mama akaanza kuuza samaki kilo 2 mpaka tukajenga nyumba ile yenye tuko nayo. Sasa yeye mama ndo akani school fees. Yeye ndo chakula anamnunulia mpaka dadi nguo. Sasa mimi nikamfuataje baba nikamwambia baba nipe 500. Na yeye mwenyewe hata ananunuliwa na baba na mama. Sasa sisi tumekuzwa kwenye hali nyingine ya kutegemea mama kushinda baba.
Ndio.
Maana ukienda huko kwa baba kumwambia ndio ni kichwa cha nyumba, lazima umpelekee zile habari. Lakini anakuambia mimi sina kitu na najua msifanyi kazi. Nendeni kwa mama yenu. Sasa tumezoea, tumelelewa katika ile hali ya kutegemea mama sana. Sasa hata sisi tukizungumza kuhusu baba, mimi naona kama hata sisi tumeishi tu mama ndio kila kitu.
Ndio. Amina, asante sana. Haya, hivyo unavyosema wengi wamekuwa hivyo, si sawa? Lakini hii ni kuongea kwa familia ambayo baba pia anajukumika.
Amen.
Iko familia kama hiyo na inaonekana wazi, hata yeye akipata zake ametoka kwa pombe ama anaenda kwa vitu vyake. Lakini jambo moja tu, kama mtoto mwenye hekima, ukija ukifanikiwa ndio ubarikiwe, hata kama alikuwa hafanyi, wewe mpe tu, mpe tu share yake, yaani unampa kile roho amekuongoza, si sawa?
Amen.
Lakini usimwache akateseka kwamba babako alikuwa hawalishi mkiwa wadogo, sasa shati limerauka huku mgongoni, suruali huku nyuma ni matochi, na wewe unasema unamwacha tu, unasema huyu mzee hakunilisha. Nenda mnunulie suruali, mnunulie shati, mpe kile kiasi, si sawa?
Amen.
Lakini unajua wazi Yesu ndiye anayebariki wa kupitia kwake, yeye mwenyewe atalia aseme watoto wangu nimewatesa, lakini Yesu amekumbuka sasa, nashukuru nawapenda.
Wow.
Wewe usiangalie yale ya nyuma, msaidie tu kama mzazi, si sawa? Lakini hivyo unasema ni sawa kabisa.
Amen.
Kuna wazazi wa kiume hawashughuliki na watoto wao, iko karibu. Mama Pasta, karibu.
Watu hapo mmechangia sana kwa njia ya wamama, lakini mimi yaani upande wangu vile naona watoto vile mnakaa nao katika familia, si watoto wenyewe wanawasoma nyinyi wenyewe, kama mna umoja, si watoto wanajua vile mnakaa mkielewana na baba, si watoto wanajua na ile pesa wakiona chakula kuna kama mimi niseme tu mimi sina kazi pale, nategemea mtumishi tangu akinyoa hata niseme sijawahi fanya kazi, pesa itoke kwake, si watoto wanaona tunakula pesa huwa baba anatoa. Na pia huwa kweli wamama wanakuwa na hiyo tabia, lakini mimi kwangu pale, yani hiyo tabia siwezi ruhusu, maana najua mtoto akinipa namuuliza babako ulimpa pesa. Kwa kuwa tupate msaada kote kote, tupeleke kote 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 kote, tusibague mwingine, na hiyo ndio inafaa.
Mtoto anayetaka licha ya changamoto ambazo zimekuwepo, si sawa? Tupende wazazi na tuwe namna hiyo. Kuna mwingine labda ana jambo. Karibu Magi.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi naweza kutoa mfano mwingi sana. Mwanzo nikiwa bara, unajua pia kuna wazazi mwenye kama hajaokoka ni mlevi nini, sana sana mama ndo anajukumika. Kiangalia kama mamangu alinieleza story ya kwa nilipoenda bara, mamake sasa ule uchungu ananielezea. Mama Nini na mwanzo mama anafukuzwa kwa nyumba, anaenda kulala nje ya nyumba huko mashambani vichakani. Na kesho mama atanyenyekea arudi jikoni Sasa nyanya ampikie baba chai.
Nyanyako sasa.
Sasa akamwambia sisi sana sana tumelelewa na mama. Sasa sana watoto, hata watoto wake wakipata pesa sana zinaingia kwa mama, lakini kwa baba zinakuwa maana imejulikana sasa, kumbe baba yangu kutumia pesa anatumia yule mke mwingine, Anampiga yaani anampiga tu.
Ana mwingine tayari.
Sasa ikaendelea hivyo, juzi nikienda sasa wala yule nini brother yake mamangu ambaye ni uncle yangu, nikamwelezea nikamwambia, unajua kila kitu ni upendo, maana alisikia mahali haelewani na babake, hata kuongea salamu mnapishana na babako hivi. Mwambia, lakini alikuwa vile wanafanya si vizuri. Wewe mpende tu baba, msaidie na utaona baraka zake. Hapa naendelea hivyo. Siku moja baba yangu vile ni alikuwa mgonjwa, ile kuanguka, mara amekufa, mara sijui anafufuka, hata simuelewi. Haya, siku moja tu niko jikoni napika. Mara babu yakuja, akimwona huyu sasa mtoto wake wa kivulana haingii jikoni, anakwepa, anaenda nje. Siku moja tukawa tuko pale, yule uncle yangu ametoka nje, akarudi akaketi, babu yangu ndio yuaingia, mimi napika. Babu yangu sasa, meza iko hapa, alafu kuna nafasi kidogo, alafu kuna kitanda huwa kinakaa jikoni. Mara bahati mbaya babu ile anafikiria na kiti kwenye kitanda, kumbe anaingia kwenye ile nafasi iko pale katikati. Mara pa aliyemsaidia ni yule ambaye alikuwa anamchukia. Akamwonyesha baba pole pole pole, akamweka. Umeumia wapi? Umeumia? Maana mimi singeweza kumuinua babu yangu. Umeumia wapi? Sasa ni tuoneshe upendo kwa wazazi wote, maana hapo ndio msamaha ulipatikana. Mwambie, nipe mkono mtoto wangu, nimekusamehe na nimekubariki kuanzia leo, ufanikiwe kwa kila kitu. Sasa hapo alipokea baraka zake kupitia kumsaidia yule babake, hapo angalia ile chuki. Wewe unapoona wazazi usiwapimie tu alikuwa ananichukia, alikuwa ananipenda.
Amina.
Wewe wasabu wote sawa sawa, na Yesu atakubariki.
Amina. Pigia Yesu makofi. Kwa kupenda wazazi tunabarikiwa na neema ya Yesu inatufunika. Ndugu Rua, njoo tusalimie alafu tumalizie hapo kwa siku ya leo.
Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu kanisa. Namshukuru Yesu kwa maana ni mwema. Nilikuwa na mbio nyingi tu siku ya leo, lakini pia amenipa kibali kufika mahali hapa. Pengine kuzungumza tu labda kuongezea kitu juu ya hiyo topic, sijaipata yote, lakini nimepata heshima kwa wazazi na mambo kama hayo. Mimi nitasema hivi, wazazi wanatakiwa kuheshimiwa bila ubaguzi. Usiangalie eti huyu sijui alikuwa akitenda nini ama alikuwa akitenda nini, kwa sababu hata huyu ambaye anaonekana ni kama hakuwa anafanya shughuli zake sawasawa na vile inavyofanyika ama inavyostahili, lakini bado ana mchango ndani ya hiyo familia. Sifu Yesu. Kule kwetu Jibana kuna msemo unasema vurivuri ramwe rela zako kuna nzala, yani kivuli ule uvuli wa yule, kuna yule ndege huwa anashika kuku ule. Sasa hicho kivulivuli chake cha huyo mwewe ilimfanya kuku akalala njaa, kwa sababu anaona kama anakamatwa. Namaanisha nini? Namaanisha kwamba unaweza ona mzee pale hata awe labda ni mlevi mlevi ama ni vipi, ama saa zingine anainuka mahasira na nini, wewe unaweza muona ni kama hana kazi yoyote pale. Kuna wengine mpaka unaweza sikia watu wengine wasio na adabu nzuri, mtu anatamka anasema huyu mzee hata ni afadhali akufe, maana ana kazi gani hapa nyumbani? Ni kwa sababu watu hawajui. Lakini inaweza kuwa labda wewe huna historia kamili ya yule mzee, lakini pale mahali ambapo mnaishi yeye ndiye aliyekaribishwa, ama tuseme yeye ndiye anatambulikaniwa kwa labda tuseme wale waliouza plot pale. Na wakati atakapokuwa labda tuseme ameondoka, na kwa sababu mlikuwa labda mnamsukuma huku na huku, inaweza kuwa ni sababu yenu ya nyinyi pia kukosa amani ama kukosa hata yale makao. Kwa hivyo naona ni vizuri kila mtu aheshimiwe kwa wakati wake, aheshimiwe vizuri hadi Mungu mwenyewe atakapomuondoa. Usiwe na ubaguzi. Barikiwe.
Amina. Barikiweni sana. Kile naweza kumalizia ni kwamba Kama ulibahatika kuingia kwa ndoa nzuri, ndoa ambayo mmeanza maisha katika ujana, ni vizuri msimame pamoja katika nguzo moja. Nishawaambia mara nyingi ya kwamba mwanamume anahitaji kusimama na mke wake na mwanamke huwa anahitaji ulinzi wa mume wake. Kwa njia zozote tu mwanamke anajua mume wake ndio mlinzi wake. Nikipeana mfano, nilipomuoa huyu mke wangu, kulikuwa na dadangu na mamangu, na kukawa na mambo ambayo kidogo kama vile unavyosema kati ya wazazi, mara mke wako hivi, mara mke wako hivi, mara sijui lezi, mara sijui analala tu, mara yaani kuna visababu tu unapewa kwamba mke wako ni mbaya, unapewa sababu ambazo hata hazieleweki. Jaribu kuziangalia kama mzee na ujue ni hekima gani utatumia kwa kumtuliza mzazi, na pia usikose mke wako pia abaki na amani, kwa sababu kama singesimama na huyu mke wangu wakati huo, pressure ilikuwa imekuja juu, ripoti tu ripoti tu, nikazifuatilia na nikasimama na mke wangu, na kweli akasimama vizuri. Sababu ilikuwa ni kwamba aliposhika mimba, mambo ya mimba si mnaelewa, ina mabadiliko yake, na pia kuna aina ya vyakula ambavyo anaweza kuvikataa kwa wakati ule. Sasa kulikuwa na hiyo kwamba huyu akikataa chakula hii anaambiwa anaringa, hataki hii, na sababu nyingi nyingi, nikimnunulia oh, sijui nambembeleza, sijui nini, atatushinda, vitu kama hivyo. Lakini nikasimama naye mpaka mambo ikawa sawa. Na kama nilivyoanza kufundisha ya kwamba tusisahau kile mtu amekutendea, kama vile nimepeana Mikali na Daudi, si sawa? Ilifika wakati nilikuwa sijalipa mahari pia mimi, ikawa wazazi wa yule mke wangu wanatia pressure, oh, tunataka msichana wetu sijui nini. Huyu mke wangu akasimama na mimi akawaambia nitakaa hapa bila mahari. Unaona sasa amenisaidia. Nitakaa hapa hapa bila, kwa vile nilisimama na yeye na yeye akasimama na mimi. Umenielewa sasa?
Amina.
Tusimame pamoja. Yeye nilimsaidia huku na mama yake na watu wako walipokuwa wanasema utaishi vipi na msichana wetu na hujafanya hivi na hivi, yeye akawaambia a, tulieni, mimi niko hapa. Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo wazee, kila siku unapoona vita ndani ya familia kati ya mke wako na wazazi wako au na ndugu zako, jaribu sana kutumia hekima. Vita vile huwa ni vidogo vidogo, lakini vinaweza leta madhara, si sawa? Na enyi wa mama, mnapoona kwenu kumewaka moto ya kwamba mbona mume wako afanye hivi, tulikuwa na hii ya kushughulika, jaribu kuwaeleza familia yako vile ilivyo. Babake fulani wakati huo ile jambo linatokea, hata tulikuwa hatuna kazi. Kama ungejua vile tulikuwa tunaishi, hata ungeshangaa. Ombeni tu, mtuombee tu. Sasa wanaelewa ukweli, na wewe nao umesimama na mume wako, lakini sio wewe ndio unaenda kusema kwenu. Unajua wakati ule hata alikuwa na 60,000 ameziweka tu hapo chini ya pilo, namwambia na hataki kutoa. Unaona sasa ushamharibia sifa kule, si sawa? Simama naye na yeye atasimama na wewe. Pigia Yesu makofi. Mama Jackson, hujachangia, hebu changia tu.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Nami nashukuru kwa mafundisho na tunazidi kujifunza, na ninaomba Yesu azidi kutulindia. Tumsifu Yesu.
Amina.
Nikiwa kama mzazi nimepata kitu. Tumsifu Yesu.
Ndio.
Na nikiwa pia niko na wazazi, nashukuru kuna kitu nimeokota ambacho kitanisaidia kwa upande wa wazazi.
Ndio.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Hayo machache. Bwana.
Barikiwa sana. Sheila, ongea kidogo, umepata nini? Labda pengine kuna uzito fulani. Karibu.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Ya mafundisho yamekuwa ya maana na yamenitia nguvu, japokuwa kuna wakati bradangu anamwambia mama, wewe mwanamke wewe, nitakufinya finya. Yaani amesahau yeye ndiye amemzaa. Mwambie nitakukatakata, achana na mtoto wangu. Kisa na maana tu mama amemrekebisha mjukuu wake.
Mjukuu wake.
Kijana ameinuka, anataka apige.
Ameinua mkono kabisa. Ni ile anko alikuwa karibu akamwambia hivi si vizuri, amekataa, anabishana tu. Anataka apigane na mama.
Hiyo ni hatari, hiyo ni hatari. Umemaliza ama waendelea?
Ah,
Kama umemaliza keti. Enyi vijana mlio hapa, fundisha vijana, mjue jambo moja, katika jambo lolote utakapokwazana na mzazi, ukiinua huu mkono wako huu kutaka kumpiga baba yako, ni laana ya moja kwa moja. Isifikie hapo. Walisikia mbele? Hata yule mamako akakukosea vipi, kama umekasirika toka hii sawa sawa, umesikia? Usiwahi inua huu mkono kwamba unataka kupiga baba au mama. Hii ni mafunzo ambayo siku hizi watu hawafundishwi, lakini yoyote anayepiga babake au mamake ni laana, hata yeye atatwangwa na mtoto wake. Magi, unasikia? Hata baba akakukosea vipi, toka nje, wachana na, usisukumane na mtu anaitwa mzazi. Mzazi akikasirika, wachana naye, na hiyo ndiyo heshima. Maandiko yanasema heshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate, usiwahi hata siku moja. Sawa sawa. Enyi wa mama nanyi, hata kuwe na vita vipi katika ndoa yako, usiwahi inua mkono unataka kumlipiza mume wako kofi. Pengine bahati mbaya ameteleza, amekakupiga kofi, usitake kulipiza. Hizo ni kukosa heshima, si sawa sawa?
Amina.
Sisi wanaume tunaweza kuingiwa na hasira, pengine uko hapa na umeolewa na mtu ambaye hajaokoka. Siku ile utataka kulipiza ama kutaka kumsukuma, hapo ndio heshima itaharibika kabisa, na wewe mwanamume hatakuwa na upendo tena na wewe, si sawa? Wamama mnanisikia? Usiinue mkono kutaka kumlipiza mumeo. Akikupiga kofi, tafuta kona uingie, tafuta mahali ujifiche, mtaonana kesho, lakini usitake kustendi naye. Wasemaje babake? Babake anakula makonde, na unajua unaweza kumzidi, alafu unaweza kumzidi alafu unajua kuna mtu ana jambo. Haya, karibu kiongozi wa ibada. Nashukuru sana, Yesu awabariki.
Haleluya.